Mama yupo?
Mama katoka huko.
Sasa sikia. Weka hii mizigo. Naomba uweke chumbani kwako. Sawa? Weka chumbani kwako, mtu yote asijue na usimwambie mtu yote. Sawa?
Sawa.
Umenielewa?
Sawa. Kwani kuna
Tulia, tutawasiliana baadaye. Sawa? Mimi natoka.
Aha. Hebu niambie. Maana sio kwa kumtoa lesi huko.
Unajua unazingua sana.
Kwa nini?
Kimya ile issue vipi?
Ishi ilikuwepo sasa hivi pale ofisini kwetu yule mwajiri amesafiri. Sawa? Lakini akirudi tu jambo la kwanza kuifuatilia ni issue yako. Kila kitu kipo sawa. Umeelewa sijui?
Nakuaminia.
Hilo sijali.
Lakini ile barua sijali.
Na mimi si nipo pale. Lazima mimi nitakuwa napigia ndogo ndogo.
Nakuaminia eh.
Haina shida.
Na nina shida sana, ni natamani sana iko kitu kifanyike haraka.
Na najua na ndio ndoto zako siku zote.
Ah, ila mshikaji wangu, kuna jambo moja nahitaji unisaidie.
Lipi tena? Tatizo gani?
Nahitaji kukaa kwako japo wiki hii moja tu.
Vanessa. Wewe si umeolewa wewe? Eh?
Oje, acha kunizingua. Mke wa mtu ndo nini? Acha na masuala ya mke wa mtu. Mimi si mshikaji wako. Mimi nimekuomba, nahitaji kukaa kwako wiki hii. Yaani wiki moja tu je. Baada ya hapo mimi mambo yangu yatakuwa vizuri, nitaondoka. Sawa?
Kama umeamua hivyo, lakini unajua pale nyumbani mimi naishi Kisela. Sawa?
Hilo niachie mimi. Vitu vidogo sana.
Vipi kuhusu yule mdogo wako yule ambaye alikuwa mkorofi mkorofi sana kale ka kiume kale?
Nilijua tu. Yaani huyo ndo atakuwa mtu wa kwanza kumuulizia. Unasemaje?
Uko wapi?
Si nishakwambia usinisumbue wewe. Acha kunisumbua bwana. Achana na mimi.
Vipi?
Yaani hata anipi nafasi ya kuongea, anaongea yeye tu. Ila kama tarudi, mwambie mimi nilikuja nilimfuata yeye. Hilo tu basi. Lakini hakuna ugomvi, hakuna nini.
Sawa baba.
Haya mama, mimi nakwenda.
Haya, karibu babangu.
Haya mama, poleni sana.
Haya. Aise. Mtoto bwana ananichanganya. Itakuwa kaenda wapi? Eh? Kaendea wapi? Bwana ananizalilisha mimi, eh? Hana aga nakuja huku huku maskini hayupo. Eh? Ah!
Kulikoni?
Chana.
Okay. Sasa mimi sio mkaaji, sawa? Kuna mazangu mdogo naenda kumcheki hapo, nafikiri baadaye tutaongea. Sawa?
Wewe tena. Unaenda kwa bibi kwako au ndo kwa yule kidemu chako? Maana wewe.
Sakala. Shemeji yako amekuja hapa asubuhi. Dada yako ana siku ya tatu hayuko nyumbani. Na hapa hajafika. Hata sijui itakuwa kaelekea wapi.
Mama, kusema kweli mimi mwenyewe sifahamu. Sijui kabisa. Na wiki ya pili hii hajanipigia simu, sijampigia simu. Kwa hiyo mimi sielewi. Labda cha kufanya hapo mamangu, Wewe ndio unyanyue simu uanze kumpigia. Pigie simu, labda atakwambia simu alipo.
Sasa kwa kaenda wapi? Si tunazalishana huko.
Mimi kama nilivyokuambia, mimi sifahamu.
Sasa itakuwa kaenda wapi? Mbona huyu mtoto ananivua nguo? Ananizalilisha. Nimemlea katika maadili mazuri. Leo nini hichi anachonizalilisha mwanangu? Mimi nitaonekana kweli mama bora? Mwisho wa siku mama yake sasa atanifurahisha kama mimi kama yeye. Haya ndo malezi niliyokulelea ni nyinyi. Kwa kweli ananivua nguo. Ananivua nguo. Uso wangu mimi nitaweka wapi?
Mama, mimi ngoja kwanza tu niende sokoni kwa kweli. Maana muda nao unazidi kwenda, saa ngapi sijui. Yaani nilijua tu lazima utapita njia. Na ndio maana nimekaa hapa niko nakusubiri wewe.
Shida ni?
Shida nini? Mnafiki mkubwa wewe. Wewe unamdanganya pale mama, sijawahi kumuona dada, sijawahi kumuona dada. Akati dada alikuja pale kakuachia mabegi akasema usimtaje mtu yoyote. Unakataa pale Sakala, unakataa kwa sababu gani? Toto la dada wewe.
Hivi mbona unapenda kulopoka lopoka? Yanakuhusu nini? Ukikausha inakuwaje?
Kwa mimi nikae nione kabisa hapa watu wanaongea uongo au watu mnafanya maovu alafu mimi nikaushe. Sakala, nisikilize ndugu yangu. Mficha malazi kifo umuumbua. Wewe unajua dada kwanza wewe ndio utakao tuambie. Hebu kwanza niambie mimi, dada kaenda wapi? Nitaenda kumwambia mama Sakala anajua dada alipo. Na wewe ndo unajua kila kitu. Kwa sababu dada alikuja na siri unaificha. Unaificha nini? Umechukua mabegi ukapeleka chumbani, dada akasema usiseme na umekaa kimya unamdanganya pale mama. Kwa sababu gani? Na unafiki wako. Wewe mtoto wa kiume jiangalie wewe.
Sikiliza. Acha kiroporopo. Sawa? Kama unasema mimi mtoto wa kiume, na kwa maana sijasema. Ningekuwa mtoto wa kike kama wewe, nishalopoka hivi.
Uache unafiki. Watoto wa kiume wanataka kuongea ukweli, sio kama pale unamdanganya tena mzazi, mama yako.
Kama mlengwa mwenyewe hataki kusema, mimi nizungumze yananihusu nini?
Sasa nisikilize nikwambie. Mlengo sikakwambia usiseme. Sasa mimi naenda kumwambia mama. Naenda kumwambia mamako vizuri tu. Namwambia Sakala najua dada iko wapi. Na dada alikuja hapa kacha mabegi yalikuwepo ndani, Sakala kaficha. Unasemaje?
Acha unafiki.
Unafiki wa nini? Mnafiki wewe hapo, liangalie kubwa zima.
Umekaa kukulopoka lopoka tena yeye.
Nenda huko bana wewe. Na lazima nimwambie mama liangalie jana umezima. Sasa wapendwa na dadako wewe.
Wewe.
Nenda huko.
Wewe.
Vipi?
Poa.
Unakunywa nini?
Ah, sijisikii kunywa chochote kile.
Mbona sikuelewi?
Hamna. Ah, mdogo wako watuone. Kipindi unanipa mimi mabegi. Na akasema tuseme ukweli. Vinginevyo atamwambia mama ukweli.
Hivi katoto mbona kanapenda sana kunifuatilia? Mbona anapenda sana kufuatilia maisha ya watu? Alafu mimi sipendi kufuatiliwa fuatiliwa. Mimi sio mtoto mdogo. Alafu alianza kuliona jua, ameanza tu kuliona. Aachane na mimi kabisa, nitamkomesha. Oh, ila wewe achana naye. Sawa.
Sawa. Mimi nimekufikishia tu. Najua mwenyewe cha kufanya nini.
We mtoto. We mtoto. Hivyo unanitafuta nini? Nakuuliza wewe unanitafuta nini? Hivyo una matatizo gani? Nakuuliza wewe una matatizo gani? Sikiliza. Acha kufuatilia maisha yangu, sawa? Tena acha kufuatilia maisha yangu, ukome wewe mtoto. Unajua wewe bado mtoto mdogo sana wewe. Hivi unajua wewe mtoto mdogo sana wewe? Acha kufuatilia maisha yangu.
Hivi da Vanessa, hivi unachokiongea unakisikia kweli? Mimi nifuatilie maisha yako yanakuhusu, mimi yananihusu nini?
Koma wewe mtoto. Unataka kumueleza mama, unataka kumueleza kitu gani?
Mimi sifuatilii maisha yako, ila wewe na mume wako ndio mnafuatilia maisha yetu. Wewe umeolewa na mume wako anaacha kutulia, kutwa kucha kiguna njia unakuja nyumbani. Halafu kibaya zaidi unamficha mume wako kwa sababu gani? Mimi nifuatilie maisha yako yatanisaidia nini au nitajifundisha nini kwako?
Wewe nakuhusu nini? Wewe nakuhusu nini kuleta kwangu mabegi? Wewe inakuhusu nini?
Mimi hayanihusu.
Kwa mtoto unajua mpumbavu sana wewe. Kuna mtu nilimletea mashtaka. Alafu swala la mume wangu mimi kuja hapa, kwani nilitokea wapi wakati naolewa? Si nilitokea humu? Wewe una ruhusa kunizuia mimi kuja nyumbani kwetu? Sikiliza nikwambie. Jiangalie sana, sawa? Afu bado mtoto mdogo sana. Sawa? Nitakufanyia kitu ambacho wewe mama yako atakuja kujutia. Unanielewa wewe? Nakwambia unanielewa? Koma kabisa kunifuatilia fuatilia maisha yangu. Sawa? Wewe kama unaona umuhimu, tafuta bwana uolewe na wewe utoke humu ndani, sawa?
Shoga, humu ndani sitoki, na kwa taarifa yako mama nitamwambia.
Pumbavu sana wewe. Wewe kelele tu usimjibishe, umenielewa? Tena jiangalie. Nitakuja kukufanya kitu kibaya wewe. Mama yako akajutia wewe. Wewe. Koma kabisa kunifuatilia maisha yangu, sawa? Halafu wewe kama unajiona nini? Na wewe basi tafuta ndoa utoke humu ndani.
Yaani habari la kuolewa mimi nitaolewa, lakini sio kwa maisha kama ya kwako wewe. Yaani wewe umeshindwa kutulia kwa mume wako, unakuja nyumbani, alafu unataka kila mtu asiambiwe nini? Kitu gani unachokificha wewe shoga yetu? Labda ni
Hebu weka kimya. Koma kabisa usinifuatie mambo yangu, sawa? Tena ukome. Nitakuja kufanyia kitu kibaya mama yako atakuja kujutia. Wewe. Wewe. Koma kabisa mpumbavu mmoja wewe.
Kwa taarifa yako sikuogopi. Na usichokijua sasa, mama lazima nimwambie. Hicho ulichokificha mama nitamwambia. Mkubwa mzima wewe unashindwa kujiheshimu. Usimwambie mama, usimwambie na mama, nisimwambie kwa sababu gani? Na nitamwambia siri zako zote nazitoa. Kuja kuharibiana siku tu hapa. Kubwa mzima unashindwa kujiheshimu.
Haya, bibi wewe. Mmeo hapa alikuja. Anasema una siku ya tatu haupo nyumbani. Ulikuwepo wapi? Na umeaga unakuja huko na mimi huko sijakuona. Ulikuwepo wapi?
Sasa mama, haya mambo ya kuanza tena kuulizana nilikuwa wapi ndio nini sasa? Kama vile mimi vile mtoto mdogo umenizaa jana umefanya jana. Ushasema nimetoka kwa mume wangu. Wewe kwa nini kumuuliza vizuri mume wangu hapa ilikuwaje mpaka huyo kaondoka au hayupo, nimekuaga hapa akuja siku mpaka amesema kwamba mimi sipo. Mpaka sijui siku ya tatu hii. Ilikuwaje wewe hujamuuliza?
Wewe usiletee upumbavu wako. Kwa hiyo mmeo wewe chizi aje hapa aje kushtaki yeye chizi. Awaje kutafuta yeye hapa yeye mwendawazimu. Eh? Naomba uniambie hizo siku tatu zote ulikuwepo wapi? Usinizalilishe. Usinizalilishe kabisa. Sijakulea katika maadili kama hayo mimi wewe.
Mpaka mume wangu anakuja hapa anakueleza wewe kwamba mimi siku ya tatu sipo nyumbani. Na wewe tu yani umemkaribisha anakwambia siku ya tatu, afu yeye kama yeye hajui siku ya tatu mimi niko wapi, wewe utajuaje na kati yeye ndo mume wangu? Kwa nini usingemuuliza yeye?
Ah, mwanangu, unanitoa utu wangu. Sura yangu mimi nitaweka wapi?
Hivi mama, mimi si ndo mtoto wako? Kwani mimi ni mtoto mdogo ambaye sijui kule si kwangu na hapa si kwetu? Sasa yes ndo naishi naye. Wewe kwa nini kumuuliza mimi nilikuwepo wapi?
Kwa maana yeye chizi, yeye mwendawazimu. Atoke tu kwa alikuwepo kwa kama hiyo sio kwa mpangilio. Naomba uniambie hizo siku tatu zote ulikuwepo wapi? Usinizalilishe. Usinizalilishe kabisa.
Sijakulea katika maadili kama hayo mimi wewe.
Mama, mimi si ndo mwanao?
Wewe mwanangu na yule mwanangu ambaye kakuoa ni wewe.
Mama, mimi sio mtumwa wala mimi sio mfungwa. Sawa? Mfungwa anapangiwa sijui muda gani, ikifika saa 1 sijui ale chakula, sijui afanyaje, saizi kwenda kulala. Mimi sio mfungwa. Kwa kifupi, mwanaume nimemchoka na nataka talaka yangu.
Talaka hiyo unadai kivipi? Hakufanya nini? Paka uje kudai hapa talaka kwangu mimi. Hakufanya nini?
Mama, mimi nimeshasema kwamba nataka talaka yangu. Alafu yani kwa nini unamtetea sana yeye? Kwani wewe yule ndo mwanao au mimi ndo mtoto wako?
Na talaka inadai hivyo mwanangu? Talaka inadai hivyo. Sasa nasema hivi, kachukua mabegi yako, toka nenda kwa mume wako. Nenda kwa mumeo sasa hivi. Sitaki nikuone sura yako hapa.
Kwa mimi sio mtoto wako, yule ndo mtoto wako.
Wewe nimekuzaa na yule mtoto wangu ambaye mume wako wewe.
Basi kwa kifupi ni hivi mama, mwanamume nimemchoka, simtaki na nataka talaka yangu. Si unitaki hapa ndani? Umeniambia nikachukua mabegi yangu. Si ndio? Sasa sikiliza. Atakuja tena, sijui atafanyaje, sijui atafanyaje. Mimi ninachotaka talaka yangu, mwanaume simtaki. Na hivi ninavyokuambia naenda kuchukua mabegi yangu, naondoka ninapopajua, lakini sirudi kwa yule mwanaume. Mama, si unanifukuza, unitaki nyumbani kwako? Nimekwambia hivi, nataka talaka yangu, nimechoka mateso. Wewe kama unang'ang'ania ni